Now, two first half goals from Abdallah Hassan and another one from William Wadri has helped Bandari overcome New Boys Talanta FC 3-0 at the Mbaraki Sports Club and continue with great run in 2021-2022 league season. Now, Kenya international winger Abdallah Hassan, first goal for the home team came in the 32nd minute from Benjamin Mosha, cross to beat Talanta goalkeeper Kevin Otieno. He added his second in the 42nd minute when he collected a short corner by Wadri.
Vijana hawa wake shambulizi akipita, manake tayari
Wadri then helped himself with the third.
tena pia pengine kwa angalia jinsi bao limefungwa pale, manake kosa kamba nyingine pale vijana hao magumu magoli tu.
In Nairobi, Kariobangi Sharks steam rolled against Mathare United, beating them 6-0 in a Week 5 league. Now, Felix Oluoch helped himself to a second half hat-trick with Eric Mata bagging a brace and Steve Otieno adding the other.
Angalia kwenye
Mathare's Meshak Muyoga received a red card in the first half for a
jinsi ilivyofunga bao lile.
Toka tuanze mpaka ishe tumecheza vibaya sana.
late lunge on Julius Masaba.
Wachezaji wetu walikuwa chini, it's as if walikuwa wamechoka. So tulikuwa chini mpaka time tulipatiwa red card juu tukiangalia katikati tulikuwa tuna make a lot of errors.
Tulicheza vyema, tukakuwa tuna makosa yetu sisi wenyewe tukapoteza. Imekuwa njia njema pia kurudi na ushindi labda kwa mechi hii ya Mathare.
All right, it's about 6 minutes to the top of the hour. Time now for you who has been watching Checkpoint.